Kiongoza Kenya hii, lazima tukatae maneno ya ukabila ambayo watu wanatuuzia Kenya hii tafadhali. Ndio tunaambia yule mtu kutoka Wamunyoro, wacha kuuza ukabila. Tafadhali heshimu watu wa Tana River. Wacha kusema watu wa Tana River ni wachache. Hata wakiwa wachache ni watu. Hata wakiwa wadogo ni watu. Hata wakiwa Waislamu ni watu. Lazima waheshimu. Hii madharau ya kusema kwamba Tana River haitoshi share, ati Tana River viongozi hawafai kukanyaga hapa, ati ni wachache, tunasema hiyo ni siasa ya mbali. Wacha kuharibu Kenya. Kule Nairobi umeharibu. Usianze kuleta siasa ya ukabila hapa, kwa sababu watu ya Hola hapa hawataki ukabila. Nyinyi mnataka ukabila? Mnataka ukabila? Katika serikali hii Pwani sasa hivi iko na ministers wawili. Mmoja anaitwa Salim Mvurya na mwingine anaitwa Ali Hassan Joho. Jamii ama wale ambao wanaslimu Waislamu wamepata PSS ama permanent secretaries, principal secretaries katika serikali hii 12 katika hii serikali, haijawahi onekana wakati mwingine. Hiyo ndio inafanya wale wakabila wanakasirika, wanasema mbona hawa watu wadogo wanapewa nafasi kubwa? Mbona Pwani inapata mawaziri wawili? Mbona Pwani, mbona Waislamu wanapata PSS 13? Nyinyi lazima mkatae hao watu ambao wanaleta uchochezi Kenya hii. Mtakataa ama mtakubali? Si mmekataa ukabila kabisa? Haya, wamesema kwamba wataandamana kila wakati, ati wazunguke kule Nairobi kuandamana. Waambie nyinyi ya kwamba Kenya hii sasa hivi shida ambazo zinatukumba ni zinahitaji msaada ya saa hii. Wamama wanahitaji pesa saa hii. Wacha hiyo ndege iondoke. Kwaheri. Enda. Kwaheri. Si ameondoka vizuri? Mwambie kwaheri tafadhali, mwambie kwaheri. Huyu ameenda atarudi. Ameenda kuchukua wageni wengine. Mnataka wageni wengine? Ndio pesa zitoshe? Ama nyinyi hamtaki pesa? Ama turudi na pesa? Hata mimi niache pesa hapa? Lakini unajua wanasema tusiletee nyinyi pesa. Wanasema kwamba Tana River ni watu ya chache. Wanasema kwamba Tana River sijui hawatoshi. Nyinyi mtakubali namna hiyo? Mtakubali namna hiyo? So sisi tunawaeleza wale ambao wanaeneza hiyo siasa ya kwamba Tana River kuna vitu hatutaki. Nyinyi mnataka maandamano? Mnataka kuharibu tauni yenu? Waliandamana juzi, wakaandamana, wakaandamana mpaka wakaingia shule ya wasichana, wakataka kuingia shule ya wasichana. Ati walazimishe wasichana ndani ya shule, wasichana wadogo, ambayo inaitwa State House Girls. Kwani hata kama unatafuta Ruto, Ruto anapatikana kwa State House Girls namna gani honestly? Uingie kwa shule ya wasichana ati unatafuta mheshimiwa naibu, I mean mheshimiwa Ruto ambaye ni rais wa Kenya. Kenya hii sasa hivi haielekei hiyo direction. Na nyinyi vijana niwaeleze. Vijana mtupo? Vijana tupo? Tusikubali vurugu hapa Tana River. Tusikubali vurugu Kenya hii. Kenya hii ikiharibika hamna nchi nyingine. Kukiwa kubaya hapa hakuna nchi nyingine. Leo hii tukiandamana ati tunaenda kutoa rais kwenye State House. Nyinyi hamjui. Ukimtoa katika njia ambayo si ya kisheria, jeshi linachukua uongozi. Jeshi likichukua uongozi, hawa polisi ambao unaona kwanza wanakuwa raia. Anaenda nyumbani na bunduki kama alikuwa amesimama nayo. Wale wafungwa ambao mnaona wako ndani ya jela wote wanaachiliwa. Kama alikuwa amekosana na wewe, anakuja kumalizana na wewe. Wale officers wote wa prisons wote wanatoka na bunduki zao. Tunageuka tunakuwa kama nchi ambazo hazijiwezi. Kila mtu kwa kijiji anakuwa ya kwamba ako na bunduki na hujui ni ya nini. Hizi police station zote hazitakuwa station, zitakuwa tu nyumba za vitu kutulia hapo. Ndio maana tunaambia watu hamjui amani ni kitu gani. Hii maneno ya kusema sijui tunaenda kufanya sijui nini, sijui tunaenda kutoa rais, hiyo ni vitu za kitambo. Wakati huu kama unataka kutoa kiongozi uongozini, unaongoja miaka yake 5 inaisha. Unaenda unapigia yule ambaye unahitaji kura. Alafu zinahesabiwa. Alafu tunajua ni nani mshindi. Kwa sababu tukienda hiyo direction ambao vijana wameanza kuambiwa ati simama, andamana, fanya namna hii. Sasa ona, Jumatano waliandamana, wakasimama Kiambu Road wakaandamana, wakavunja maduka za watu, wakamalizana, wakarep wanawake, wakataka kuingia kwa wasichana wadogo kwa shule, wakafanya destruction, watu wengine wakaumia.
Jioni ikafika, wakiimba tu sijui Ruto must go. Jioni ikafika, wakalala. Tukaamka asubuhi tukapata bado Ruto ndio rais. Sasa wewe faida yako ni gani? Ulikuwa unazunguka, unaumia, unajisumbua, kwa sababu sheria hairuhusu vitu kama hivyo. Na hapa Tana River mnataka hizo vitu ama mnakataa? Si mnakataa hizo vitu? Na makosa ya Ruto sasa hivi ni kwa nini? Makosa yake tu ni moja. Number one, anasema Kenya sisi wote tuwe pamoja. Wengine wanasema hapana, sisi tunataka sehemu yetu peke yetu tuheshimiwe. Sasa ukisema sehemu yenu peke yenu iheshimiwe, nani ataheshimu watu wa Tana River? Ndio maana leo tumekuja hapa viongozi wote kutoka Kenya mzima kuonyesha hiyo ndio ishara ya Kenya kushikana pamoja. Sio kila siku ukisimama unasema Murima. We Murima, hata hujui inaitwa mlima, unasema Murima kila wakati, Murima. Ukiketi chini Murima, ukilala Murima. Hata hapa pia basi utuambie tuweke udongo pamoja ama mchanga tutengeneze mlima ndio utuheshimu, kwa sababu uwezi tu unazunguka tu mlima sehemu moja mlima, sura inageuka inakuwa na hasira mlima. Ai! Tukiangalia katika ratili ya serikali, ma CSS mumepewa wengi, ma PSS mumepewa wengi, watu wa pwani hapa wamepewa wawili, lakini wanashukuru. Sijui hata nyinyi muwe na shukurani bwana, tafadhali. Na muheshimu Mheshimiwa Rais. Akina nani wanasema tulete Mheshimiwa Rais hapa aje kuwasalimia? Hebu nione wale wanasema tulete rais hapa. Siku hizi hatukaribishi Mheshimiwa Rais namna hiyo. Mnataka tumkaribishe vizuri? Mnataka tumkaribishe vizuri? Unafanya namna hii, fanya vidole namna hii, fanya vidole namna hii, fanya vidole namna hii. Na akina nani wanataka tukaribishe rais? Hebu nione vidole hapa. Haya, haya, semeni two term. Semeni two term. William Ruto, mumesema two term. Atembee hapa, aone mnampenda, aone mnampenda. Na leo mnataka tulete pesa yake ama tumlete peke yake hapa? Tumlete peke yake bwana, mpaka pesa pia tulete. Ile kitu nimesema na nimefurahia, yaani hata kwa mvua nyinyi amuendi, hata kwa upepo nyinyi amuendi. Kwani nyinyi akina nani? Muko na upendo namna hiyo kwa sababu ya viongozi wote ambao wamekuja. So sisi tunataka tumalize hapo na tuseme ya kwamba tutarudi tena. Kuna viongozi wengine ambao wanakuja hapa wengi, sitaki muwe na haraka. In fact ndio maana nimeangalia hapa nyuma, nimeona wameachilia hizo viti ndio viongozi wengine waje. Tunangoja Mheshimiwa Ali Hassan Joho hapa anakuja hapa. Wapi makofi yake tafadhali? Ndio huyo. Tunangoja Mheshimiwa Mishi Mboko. Wapi makofi yake tafadhali? Tunaongoja Mheshimiwa Amina kutoka kule. Aya. Mbona vijana peke yenu ndio mnashangilia Mheshimiwa Amina nyinyi? Oh, mnasema side poster mwenyewe. Side poster anaomba kiti gani? Anaomba kiti gani? Side poster anaomba kiti gani? Ile tu mimi naweza waambia huyu mzee ni mpole na ni mwerevu sana. Akiomba tu tafadhali mumpatie. Akiomba tu, mimi sijui. Atapata. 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 Sasa wale wanapokuja, kabla sijamaliza, kwa sababu nitapeana shilingi zangu 100,000 hapa. Wanapokuja, DJ, DJ, DJ yako wapi? DJ, na ngoja wale waanguke waende chini, tuwakaribishe hapa kwa heshima. Alafu pia sisi kwa sababu tunaondoka kwenda mkutano mwingine, sitaacha jukwaa kabla sijaona wageni wengine ambao wamekuja. Mumetupenda, lakini mumetupenda. Sasa na William Ruto akimaliza yake, sisi tukishikana na akina Joho, tunangoja tu kwanza nani wafike. Sawa. Haya haya, wewe nawe unatupatia ngoma za hapa. Wacha kutuambia nye wewe. Huyu mtu ni wa wapi huyu? Huyu DJ ni wa wapi huyu DJ? Ati nye nye, hiyo ni nini sasa? Nyinyi mnaelewa nye nye ni nini hiyo? Wewe tupatie nyimbo za hapa bwana. Hata za Kipokoma tuko sawa. Huyu naye ni wa wapi huyu? Huyu mtu umetoa Nairobi nini?
Nahitaji ngoma ya hapa, ngoma ya hapa. Hebu piga ya hapa, wamama wa dance hapa ni wape zawadi. Wako wapi? DJ tuachilie basi. Hiyo ni ya hapa. Hiyo ni ya hapa. Ina dance waje? Hiyo si ya hapa. Sioni mkishake vichwa. Hapana. Nataka nione wale wamama wa orange ile wimbo wataitisha ndio nitawapea. Wale wa orange wale. Waweke nini? Maskola. Wewe weka machikonga bwana. Wamama wa orange wako hapa wanataka kukuja hapa. Iko wapi hiyo machikonga? Bado, bado. Bado.
Atupe taarabu kama ana.
Ama tupatie taarab basi kama una. Machikonga iko ama taarab? Ndio hiyo machikonga. Haya, orange simameni basi nyinyi. Haya, haya. Haya.
Kuja udau. Hiyo sio taarabu.
Nitatangaza. Sawa.
Hiyo ndio wimbo ya hapa.
Sasa wewe waweka wimbo gani huo? Wewe weka taarabu wewe, tukaribishe wageni. Weka taarabu. Weka taarabu kwanza. Haya. Wapi nduru ya Mheshimiwa Ali Hassan Joho? Haitoshi. Ali, ngoja, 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 ngoja. Ngoja, nataka nione makofi. Unajua pesa ubembelezwa wewe. Pesa ufanya nini? Pesa ufanya nini? Wapi nduru ya Mheshimiwa Ali Hassan Joho? Wamama wa soko wamekuja hapa kumkaribisha.
Hajafika. Ni kama
Ndio huyo. Hapana, yuko hapa. Yuko hapa anamsubiri Mheshimiwa Naibu wa Rais ambaye pia amefika.
oh, ya amefika. Tucheze taarabu.
Wewe tupe taarabu wewe. Tupe taarabu. Haya. Mheshimiwa Joho njoo hapa mbele. Mheshimiwa njoo hapa mbele. Mheshimiwa njoo hapa mbele tafadhali.
Ngoja mpokee.
Hapana, njoo hapa mbele, njoo hapa mbele. Njoo hapa mbele. Mheshimiwa Ali Hassan Joho, makofi yake njoo mbele, njoo mbele. Njoo mbele, hapana njoo tu. Asikii wewe Amina njoo. Mishi njoo hapa mbele. Joho njoo, Mheshimiwa Joho. Haya, wapi nduru ya Mheshimiwa Mishi Mboko tafadhali? Ndio huyo Mishi Mboko.
Hii simu tutapoteza, leta kubebe. Leta kuweka kwa begi.
Haya. Ndio huyo Mishi Mboko, makofi yake tafadhali. Ungeambia huyu jamaa akuje. Akuje hapa. Nani atakuja straight? Haya. Haya, haya, haya.
Ngoja tupokee DP ndo tuongee, ama sio tutapa interrupted.
Baki tu hapo. Atakuja tu hivi. Ai wewe unajua utafanya wewe utashindwa shida.
Washira nini? Kwa baba unaotea mtu, wacha niharibu leo. Kama ulikuwa unaotea mtu hapa leo naharibu.
Usijaribu.
Mbishi.
Ona.
Kama ulikuwa umeotea mtu hapa naharibu.
Ati anadance na mimi hapa anakuja hivi. Hapana, usijaribu.
Sasa hiyo wimbo wa Kindiki atadansaje?
Ate.
Tafadhali hata Kiluya.
Aya, wapi nduru ya Mheshimiwa Naibu wa Rais wa Jamhuri ya Kenya? Mikono juu, mikono juu, mikono juu ya salamu ya Mheshimiwa Naibu wa Rais Profesa Kithure. Wapi nduru, wapi nduru, wapi nduru, wapi nduru tafadhali?
Sasa pesa yako anafanya nini juu ya gari? Anafanya nini juu ya gari?
Aya, aya, aya. Wananchi oye! Hola oye! Tana River oye! Aya, waziri njoo hapa mbele. Waziri njoo hapa mbele. Waziri Joho njoo hapa mbele tafadhali. Njoo, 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 njoo tu. Njoo tu hapa mbele. Haya, haya. Hebu tupatie muziki wewe, tupatie hiyo. Tupatie hiyo. Ndio hiyo, ndio hiyo. Ah, ndio hiyo Ali. Ndio hiyo, twende.
Wapi nduru ya Mheshimiwa Naibu wa Rais wa Jamhuri ya Kenya? Karibu sana Mheshimiwa Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki anajiunga nasi sasa. Wapi nduru yake kwa mara nyingine? Asante, asanteni sana. Asante wananchi watukufu, tutulie. Asante sana Mheshimiwa Naibu wa Rais. Karibu sana Mheshimiwa Naibu wa Rais. Wananchi watukufu, kwa mara nyingine, wapi nduru ya Mheshimiwa Naibu wa Rais wa Jamhuri ya Kenya? Asante sana, asante sana Mheshimiwa Naibu wa Rais, kwa ruhusa yako kwa sasa tupate wimbo wa taifa, the national anthem. Wimbo wa taifa, tusimame tafadhali.